Karibu sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV kuweza tena kufata vipindi vyetu, na hapa tunapatikana katika manispaa ya Katanga katika kata ya Garamba ni mjini Baraka, ambapo palipatikana na maafa makubwa ya nyumba hapa ambazo unaziona nyuma yangu ziliweza kuwaka moto na kuunguzwa na watu wasiojulikana. Tuko katika chumba cha maombi cha Kisima cha Betsaida ambapo Pastor Jabu Hamisi anasimamia, na vile vile tutakwenda kuonyesha umuhimu wa mtu kuingia katika chumba cha maombi na nini anapata mule katika chumba cha maombi. Jambo.
Jambo tena.
Uko mbele ya watazamaji wa Tanganyika TV, je, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, asante sana watangazaji wa Tanganyika TV, nashukuru sana kwa ujio wenu. Mimi naitwa kwa jina la Pastor Jabu Hamisi, yani mwangalizi wa kanisa la Vietnam Seneka mkomini ya Katanga, tena mwangalizi wa chumba cha maombi cha Betsaida hapa Katanga.
Tungependa tukufahamu Pastor, wakati gani ulipata wokovu? Wakati gani ulianza kazi hizi? Ilikuwa ni mwaka gani na nini kilichokusukuma zaidi mpaka wewe ukafanya kazi hizi?
Asante sana mtangazaji, unaongea vizuri. Unajua maisha tunakwenda kuyaishi hapa chini ya jua. Cha kwanza, maisha ya kwanza ni kumtegemea Mungu. Maana sisi wanadamu ni kama vile wasafiri na wapitaji katika ulimwengu. Na wakati kupata wokovu imekwenda kuwa neema. Na nimepata wokovu kuanzia mwaka wa 1997. Hapo nilikwenda kupokea wokovu na mpaka leo niko namtumikia Mungu.
Hivi ni changamoto gani ambazo unazipata hapa katika kazi yako?
Cha kwanza hapa tuna matatizo. Unajua mahali Mungu yupo na shetani yuko pale. Ilikuwa kipindi ambapo tulikuwa kwenye maombi tukiomba. Baada ya kumaliza kuomba zilikuwa saa 6 za usiku. Tukafunga vipindi tukalala. Baada ya kulala njo kuna mwombaji mmoja alitoka nje chooni. Njo kusikia moto ikaripuka. Akaamsha watu. Moto iliwaka, tukakosa hata na mwaye wa kutosha vitu, lakini tulifanya intervention. Kuko mwombaji mmoja alikwenda kufanya intervention kutosha watoto wenyewe walikuwa wanalala katika nyumba zile. Walikuwa watoto watano, wakatoka, akawatoa, walikuwa kwenye usingizi akawatupa nje.
Wahanga wa hicho kitu ama walichofanya kitu hicho
Hawakujulikana
hawakujulikana kabisa mpaka sasa.
Mpaka sasa, hawakujulikana.
Je, kuna wahanga wote ambao walipatikana kuumizwa na moto huo ama
Hakukuumizwa mtu yeyote, lakini vitu ndio viliungua tu.
Vitu ndio viliungua. Je, kuna tatizo lolote ambalo alikwenda sawa na watu ambao mlikuwa naombea hapa, labda kulitokea matatizo hapo nyuma kidogo?
No, hakuna tatizo lilitokea.
Na vitu vilivyoungua vili nini na nini kilichoteketea ndani?
Mule muliteketea magodoro, muliteketea masahani, mabase, mabumba, machungu. Yani vitu vyote vya ndani ya nyumba. Vyote na nguo zote. Yani watu walibakia wakuchi. Ile nguo alikuwa nayo ile kanzu tu basi.
Na hivi ni changamoto zingine gani ambazo mnazipata katika hii kazi yenu?
Hapa kwanza tunakuwa muwasiwasi kulingana kuna watao watatawa humu. Hivi watu wote walale tena humu, wanaanza lala mule. Kukimbia tena watakuja kuunguza. Hiyo ndio tatizo tulikuwa nazo. Watu wote wanajifunga katika chumba cha maombi.
Je, unaweza ukapeleka ujumbe wote kwa serikali na watazamaji wetu na mashirika yote ambayo yanaweza kuwa yanakusikia saa hizi kuhusiana na janga ambalo ulipata?
Ndio. Asante mtangazaji. Cha kwanza naweza peleka ujumbe kwa Tanganyika TV. Tunaomba kwanza msaada wa mabati, maana watu wako security. Watusaidie gisi wanaweza kutuwezekea manyumba. Na cha pili kusaidia vile vitu vyenye viliharibika. Uangalie mwai wanaweza tusaidia vile vitu. Hivi waombaji wakuwa na lala chini kwenye mabashi, wanaweza ingia kwenye chumba cha maombi, wanatandika mabashi pale na watu wote wanalala pale. Hayo yote ni matatizo.
Na tunaweza kuomba kwa ndugu zetu watusaidie, waangalie namna gani wanaweza tutilia mabati katika nyumba hizi na kusaidia wale wenye walipata ile majali ya kuunguziwa na zile nyumba ziliungua, ile vitu vyote vile viliharibika, watusaidie kwa ile msaada ile vitu, maana vitu vilikuwa vingi.
Oh, asante sana mchungaji wangu. Asante sana. Na hapa mnafanya huduma siku gani na siku gani?
Hapa tunafanya huduma siku zote. Siku zote tunakwenda kufanya huduma. Lakini kuna kwenda kwa huduma ya saa ile ya siku ya tatu, tunaombea wajawazito wote na wengine watu kawaida siku ya tatu. Lakini kila siku huduma zinafanyika.
Kazi zenu kwa watumishi wa hapa wanajumudu vipi kimaisha? Maana unaona vile unaambia kwamba huduma ni siku zote, yani wale wahudumu wanakuwa hapa siku zote. Wanajumudu vipi kimaisha?
Asante mtangazaji, unajua wenyewe wako hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wakati ukisaidiwa kupitia njia ya maombi, peke yako mwenyewe utajua sema watu wamenisaidia. Unajua jinsi unaweza kufanya, utakuja kushukuru. Roho yako ikusukume. Sasa tu kuambia sasa fanya hivi.
Ni hilo tu ambalo wahudumu wa hapa wanategemea kwa ajili ya mtu kuja kusema asante.
Ndio, na ingine wanaweza fanya makazi za mashamba kidogo kidogo. Ile wakati akuja kuwa huduma ya kuombea sote wagonjwa, anaweza jielekeza kwenye shamba na analima kashamba kadogo kanamsaidia.
Na ilikuwaje ulipopata wokovu? Mungu alikuita kwa wito gani?
Mungu aliniita kwanza kwa wito wa uimbaji. Nilikuwa mwimbaji nikiongoza kwaya. Ni hapo ndipo nilikwenda kupokea wokovu. Sio kwa njia ya magonjwa hapana.
Na ndio. Je, katika hiyo safari yako yote ulifanikiwa kuwa na mke na watoto ama ulioa bado umeshapata wokovu ama kisha ukishapata wokovu?
Nilioa sijapata wokovu. Na baada ya kuoa sijapata wokovu nikazaa mtoto mmoja. Baada ya hapo mke wangu akasimama. Lakini waombaji waliendelea kunifariji na kusema kwamba mke wako atazaa. Na kuhakikisha kwamba mke wako atazaa mtoto mwanaume. Na kwa sababu maneno ya Mungu hayasemi uongo, baada ya miaka 12 mke wangu kusimama, akapata ujauzito na akazaa mtoto mwanaume.
Kunakuwa na jambo ambalo linakuwa linatatiza watu sana kuhusiana na neno utawa. Ile neno watu wengi sana waelewe. Labda ningepata fursa kwenye kipindi hichi uwaeleze watu wazi neno utawa ni nini, na hata mimi mwenyewe ningependa kufahamu hilo. Utawa ni nini na inafikiaje mtu mpaka anatawa?
Unajua utawa ni mambo ya Mungu, sio mwanadamu.
Ndio.
Kitu cha kwanza, na Mungu huchagua mtu ngali katika tumbo ya mama yako. Unaweza kutembea katika nchi unajivuruga unajivuruga, lakini wakati Mungu anasema kwamba wakati wako inafikia, Mungu anakukamata unatawa.
Inakuwa kwa sababu gani?
Kuna utawa wa aina nyingi. Kuna wakati Mungu anakutia kwenye kitanda hata miaka 3, miezi 4, cha kwanza kuosha dhambi. Na baadaye, baada ya kuoshwa dhambi, anakupatia huduma ya kutangaza Injili.
Subiri kwanza hapo, maana maneno ya Mungu kidogo anasema kwamba endapo tutakwenda kuziungama na kutubu dhambi zetu ndio tunapata msamaha. Ye, Mungu mwenyewe atasamehe mtu dhambi, kumosha mtu dhambi asipotubu, ama inakuwaje? Labda ungependa.
Wewe utatubu katika kitanda pale. Kwenye kitanda mtu anakuwa anatubu, njoo ni mtawa anatubu pale. Baadaye Mungu anamuosha, njoo anamutia pale kwenye kitanda. Kuna baadhi ya watawa wanatiwa hata miaka 30 wako pale. Kuna wengine miezi hivi tuko na watawa hapa watafanya miezi 4. Lengo la Mungu kuwatia. Cha kwanza waombee makanisa na kuombea wachungaji wa makanisa wamekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hii ndio lengo Mungu kuwatia katika kitanda. Waambia wachungaji wa habari. Chumba cha maombi kina umuhimu sana katika maisha ya wanadamu. Maana chumba cha maombi ni kama vile hospitali ya Mungu, ambapo inakwenda kuhudumia watu usiku kama vile mchana. Kazi ya chumba cha maombi kina lengo ya uponyaji wenye matatizo mbalimbali, wajawazito, wa mapepo, wagonjwa mbalimbali na wenye mashida mbalimbali. Wanapowasili kwenye chumba cha maombi, Wanakwenda kuhudumia kwa njia ya maombi na wanakwenda kupata uponyaji. Hiyo ndio muhimu wa chumba cha maombi.
Tunakushukuru wewe mpendwa mtazamaji ambao unakwenda kuchangia na kupoteza muda wako kila siku kuweza kutufata kwa yale ambao tunakwenda kukuletea, na tunasema asante sana kwa Pastor Jabu Hamisi ambaye tulikwenda kuongea naye machache na alikwenda kutuonesha namna gani aliweza kwenda kupata maafa katika kazi yake hapa ya nyumba kuunguzwa, na anaomba msaada kwa serikali, kwa jamii yoyote ule ambaye ana moyo safi, kwa mashirika ya kiutu yaweze kuwajia na msaada wowote ili kuweza kuleta manufaa kwa vitu ambavyo vilikwenda kupotea na kwenda kuteketea mahali hapa. Alikwenda kuonyesha pia umuhimu wa mtu kuja katika chumba cha maombi. Kuna umuhimu mkubwa zaidi sana endapo pale unakuwa umepatwa na matatizo, na wanasema tu maisha ya binadamu ni kwa ajili ya maombi. Anaomba kwa mtu yeyote, kwa jamii, mtu apashwe kuishi bila kuomba. Mimi niite Juma J Juma Masuku, Behind Camera is Dan Magic. Tutakuja mara tena kuweza kukuletea vitu tofauti tofauti.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.